Wa kikao hiki niwashukuru sana ndugu zetu wa UNICEF ambao mmefadhili mafunzo haya muhimu kwa waandishi wa habari. Hawa ni wadau muhimu sana katika kampeni inayojikita katika kusaidia wananchi kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Marburg na magonjwa mengine ya mlipuko. Nakushukuru sana UNICEF. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari wote wa mkoa wa Kagera kwa kuwa watulivu na kutotoa taarifa za uongo wakati tumesikia tetesi za uwepo kwa ugonjwa huo. Nawashukuru na kuwapongeza sana. Kwa kweli mlionyesha uzalendo mkubwa, busara na hekima ilitawala katika vichwa vyenu, na wengi mlijaribu kunipigia simu na mimi niliwapa ufafanuzi wa masuala mbalimbali na tulielewana na tukasonga mbele. Naomba muendelee hivyo hivyo, msibadilike, kwa sababu kwenye mazingira kama haya busara ni kutoa taarifa sahihi na sio kuwa wa kwanza kutoa taarifa. Hiyo ndiyo busara na hekima ya uandishi wa habari. Hongereni sana. Ndugu zangu wanahabari, nafurahi kuwa leo mmekutana hapa wote kupewa elimu ya ugonjwa wa Marburg. Tunatambua kuwa nyinyi ni nguzo muhimu katika mawasiliano baina ya serikali na jamii. Tunatambua kuwa ninyi mkipewa elimu mtaifikisha elimu hiyo kwa umma mkubwa zaidi kupitia njia mbalimbali za mawasiliano ambazo mnatumia. Kwa sasa natambua kwamba wengi mnatumia mainstream media, lakini wengi pia mnatumia social media. Na pengine kwa sasa imethibitika kwamba social media ina nguvu na inafikia watu wengi haraka zaidi kuliko hata mainstream media. Kwa hiyo kila njia tuliyonayo tuitumie katika kuhakikisha tunafikisha habari hii muhimu kwa wananchi wote tunaowahudumia. Nina imani kuwa kupata elimu kwenu kutasaidia katika uelimishaji na uhamasishaji ulio sahihi ili wananchi waweze kuchukua hatua stahiki katika kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa Marburg. Ndugu zangu, wataalamu wetu watawaeleza kwa kina juu ya Marburg, lakini mimi ambacho nimekiona tangu nimeanza kuhubiri na kufanya mikutano juu ya uwepo wa ugonjwa wa Marburg ni kwamba wananchi wengi hawaamini na wanapuuza kila tunachowaambia. Hivyo jukumu la kufanya kampeni kabambe bado ni kubwa sana, lakini pia wajibu wa kutoa elimu kwa umma bado ni mkubwa sana. Watanzania tuna hulka ya kutoamini jambo, hasa pale unaposikia aliyeambukizwa ni mmoja au aliyekufa ni mmoja. Yaani sisi kuamini kwetu mpaka tusikie wamekufa kwa mamia. Hii ni fikra potofu sana. Ningetamani sana wote tupambane. Busara ni kukinga na sio kusubiri kutibu. Busara ni kuepusha watu wasiambukizwe na sio kusubiri watu kadhaa wamekufa. Kwa hiyo pamoja na kwamba takwimu mtakazotajiwa hapa ni ndogo sana, naomba mkafanye kazi hii kwa nguvu kubwa sana. Kila mahali bado naona sherehe, bado naona mikusanyiko, bado naona watu wamerundikana, bado naona watu wanakula hovyo hovyo kwenye mikusanyiko. Kwenye misiba bado watu wanalazimisha kulala matanga. Nyumba moja inayochukua watu 6 wanalala watu 200. Haya yote ni mazingira hatarishi, na ninaomba tukaunganishe nguvu kuyakemea yote haya. Ukisomewa takwimu za nchi nyingine ambazo ugonjwa huu umeleta athari kubwa, hali inatisha sana. Kwa hiyo tusiombe kuwa na takwimu kubwa, tuombe Mungu tuendelee kuwa na takwimu chache. Lakini Mungu amesema niombeni nitawasaidia, lakini na nyinyi wenyewe mjisaidie. Mungu ametupa akili. Sasa kama ametupa akili, maana yake anataka tujikinge wenyewe.
Haiwezekani tunaambiwa kuna shida bado tunarundikana kwa staili ile ile bila kujali. Kuna mazingira unakwenda chumba kama hichi wamerundikana watu 400 500. Unajiuliza hawa watu wanajitaka au hawajitaki? Na hapo hapo wanamwalika mkuu wa mkoa kuwa mgeni rasmi, na nyinyi ni mashuhuda, maana huwa tunakuwa huko wote. Hii siyo sawa, tukaweke nguvu kubwa kwenye mkutano. Busara ni kusema jamani, kuna hali ya hatari, tujikinge na sio kusubiri tuambukizane alafu tuanze kudondoka. Tunazuia kutoa taarifa za taharuki, lakini tunapaswa kuwaambia watu ukweli kwamba wajikinge. Na mimi ninapozungumzia ugonjwa huu, nyote mnatambua kwamba kijiografia tumekaa